Kitendo cha rapper Rick Ross kupigwa ngumi kwenye event iliyotokea usiku wa Jumapili ya weekend iliyopita huko Vancouver, Canada, baada ya msanii huyo kutumbuiza on stage na kisha kuipiga single ya Not Like Us ya Kendrick Lamar ambayo ni diss track kwenda kwa msanii Drake ambaye ni mzawa wa Canada. Ni kitendo ambacho hakikuwafurahisha mashabiki. So tuliona zile fujo ambazo zilitokea zikimhusisha Rick Ross pamoja na timu yake, hasa yeye kupigwa ngumi, lakini timu yake kushambuliwa vibaya sana. Sasa siku ya jana nilikupatia taarifa kumhusu rapper huyu kutuonesha uso wake kwamba haujaharibika ama haujavimba kwa tukio lile la kupigwa ngumi, tena kucheka kwa dharau kuonesha kwamba hakuna kitu chochote kibaya ambacho kilimkuta. Sasa ajaishie hapo, Ross kwenye Insta story yake ameshare video hii akitolea maelezo juu ya kile ambacho kilitokea. Kwanza anasema baada ya kushuka on stage na kisha kuna moja ya mtu ambaye alikuwa na mwili mkubwa mkubwa alimfuata, so alikuwa ni kama anataka kumdhuru, na yeye akampiga mkwara kwa kumwambia kwamba nikikutazama kwa mwili wako huu, nikikupiga mara moja tu basi utatapika vyakula vyote ambavyo umekula siku mbili zilizopita. Na hapo ndipo kuna mtu nyuma ya jamaa ambaye alimpiga mkwara akaja na kisha kuanza kumpigia kelele, lakini anasema alipondwa na kinywaji, yani kopo la kinywaji, na hakumwagiwa hata kinywaji kwa sababu hicho ndicho kingekuwa kitu ambacho ni dharau kwake. Lakini amesema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alimpiga ngumi kwenye event husika. Sasa baada ya video hii kuwa shared na vyanzo mbalimbali vya kihabari, yani juu hiki ambacho amekifanya kwenye Insta story yake, mashabiki wanasema ni kama Ross swala hili limeweza kumwathiri pakubwa sana. That's why kila siku anaamua kufanya kitu kuonesha tu ni kama hakudhurika kwa lolote. Na wengine wakawa wanasema kwamba ina maana sisi ambacho tunakiona kwenye video ni tofauti na ambacho aliweza kufanyiwa, yani wanaamini alipigwa, lakini yeye bado anakanusha. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Ross. Hii hapa ni SnS Management.
Hey man, I'm thinking about the event that happened over there. Let me tell you something. When the first dude stepped up to Ross, the little short fat one that looked like Bam Bam Bigelow from wrestling, when he stepped up, and then I squat down in his eyes and told him what I said. Basically, boy, if I hit you, I'ma see everything you ate for the last 2 days. His balls dropped out of his ass. He never said another word. He never did nothing. He was a straight buster. Then I said, I know MMA. And then I got hit with a drink. I'm still convinced I ain't looking to punch you. Somebody said, Ross, the nigga punch you. He hit you. I say, nah. He had to throw a drink, because throwing a drink would have been way more disrespectful than screaming, I know MMA. Man. Hey, man, I'm thinking about the event that happened over there. Let me tell you.